Done.
And that is faith.
Na hiyo ndiyo imani.
Biblia inasema
The Bible speaks.
Ibrahimu ambaye ndiye baba wa imani wetu,
Abraham, who is the father of our faith,
wakati anamtoa Isaka
when he was giving up Isaac,
alikuwa anaamini anakufa ndio, lakini atampokea tena kutoka kwa wafu.
he was believing, yes, he is dying. He received him again from the dead.
Sio baada ya malaika kusema mwache.
Not after the angel said, just leave the boy. No.
Aliamini hivyo kwa sababu alimpata Isaka kutoka kwa wafu.
He believed that because he got Isaac from the dead.
Viuno vyake vilikuwa vimeshakufa.
His loins were already dead.
Hakuwa tena na uwezo wa kusababisha mimba kwa sababu alikuwa amestaafu kazi hiyo.
He was unable to impregnate a woman. He had retired those things.
Mke wake inajulikana alikuwa tasa hata wakati wa ujana, lakini sasa ameshazeeka, mayai hayako tena, lakini akatunga mimba,
The wife is she was barren in her youth. But now she's even old. She has no more ovaries. But she conceived.
akafanya ovulation na akatunga mimba, na yeye akarudi hali yake ya ujana, akasababisha mimba kwa mkewe.
And she made ovulation. And she conceived. And she went back to her youth and caused pregnant to his wife.
Hiyo ilikuwa ni ufufuo.
That was a resurrection.
Kwa hiyo Ibrahimu alielewa wakati Mungu anamwambia majira haya mwakani nitawajilia tena, na mke wako atatunga mimba, atatunga mimba.
So Abraham, he understood when God was telling him, at these times next year, I'm going to visit you again. And your wife shall conceive. She shall conceive.
Mwanzoni walitia shaka, lakini baadaye waliamini na wakaanza kujiona ni wenye mtoto hata kabla ya matukio.
In the beginning, they had doubts. Later, they had to believe. And they began to see themselves like they now have a son. Even before the action happened.
Kwa hiyo tukiwa watu wa namna hiyo, maombi yetu yatajibiwa.
When we be such people, our prayers will be answered.
Yaani nazungumza kujibiwa kwa maombi nikiwa namaanisha kutokea kwa lile jambo unalotamani linatokea.
About the answered prayers, when I mean happening of them, of what you desire, it happens.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Mfano, unaomba fedha
Example, you're praying for money
na ulikuwa na shida.
and you had a problem.
Mfano, umeomba milioni 1.
You prayed for 1 million.
Ukiipata milioni 1 mkononi, utajisikiaje?
When you receive the amount of money in your hand, how will you feel?
Vile utakavyojisikia ukiipata rili milioni moja, ndivyo natakiwa uwe kabla haijaja.
How you feel when you have it in your hand, it's how you're supposed to be before it comes to your hands.
Hiyo ndiyo imani.
That is called faith.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Baba mmoja alikuwa na changamoto,
One father, he had a challenge,
lakini ana watoto, halafu ana mke.
and he had children, and he had a wife.
Ametafuta namna, chakula kimeshindikana, lakini alimwomba Mungu akaamini.
He has found a way he had going to bring food home. But he prayed to God and believed.
Na kwa sababu aliamini, ndio maana alimwambia mke wake, leta hot pots hapa mezani, leta na maji ya kunawa.
And because he believed, he told his wife, bring the hot pots here on the table. Bring in the water to wash our hands.
Na mwanamke hakuwa mbishi.
She was not an arrogant woman.
Yaani Mungu awasaidie wakina mama na Mungu awasaidie wanaume.
May God help us women. May God help the men too.
Mwenzako akiamini, usiwe ndiye wewe sababu ya kuvunja imani yake.
When your partner believes, don't be a person you need to break his faith.
Kwa hiyo yule baba alimwambia mke wake, leta hot pots.
Now that father, bring those hot pots.
Zikaletwa hot pots.
They brought the hot pots.
Watoto hawaelewi, hawajala toka asubuhi, hawajala mchana, lakini sasa baba anawaambia tunakula.
The kids don't understand. They're not eating since morning, not eating in the afternoon. The father said, we are going to eat.
Kwa hiyo wanaanza kunawa, wanafurahi.
They began washing their hands. They are very joyous.
Anajua kabisa kibinadamu zile hotpot hazina kitu, ila kwa kuwa amemwamini Mungu, na ile imani sio presumption,
The father knows they were empty. But because he has believed God, it's not presumptive of faith.
ni imani halisi, sio kudhania.
It was a sure faith. It's not a presumption faith.
Anao uhakika wa kwamba alipoomba Mungu amempa, na kama amempa hangojei, ila anapokea wakati huo huo.
He was sure that when he prayed, God gave it to him. And he was not waiting. But he received at the same time.
Kwa hiyo chakula kikawekwa mezani.
The hot pots were kept on the table.
Hiyo ni imani.
That was faith.
Sasa wakaanza kunawa,
They began washing their hands.
na watoto wakiwepo ni hatari sana.
And when the kids are not, it's very, very dangerous.
Utawaambia nini wakikuta kumbe ni mapoti?
What will you tell them? When they find the hot pots are all empty, what will happen?
Inakuwaje?
Lakini yule baba akasema tufumbe macho tumshukuru Mungu kwa ajili ya chakula.
But the father said, let's close our eyes and thank God for the meal.
Akapiga maombi.
He prayed, Father, thank you for this wonderful meal.
Baba, asante kwa hiki chakula. Naomba ukibariki.
Please, Father, bless it.
Na umbariki na aliyekiandaa.
Bless the one who prepared it.
Kibariki kifae kwa matumizi yetu.
Let it fit for our usage.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa kuwa imani ni uhakika wa mambo ambayo ndiyo yatafanyika wakati ujao, lakini unakuwa na uhakika kana kwamba yameshafanyika.
Because faith is being sure of things, yes, they will happen later. You're sure as if they're already done.
Inabadilika kutoka kuwa neno tu, kitu tu kilicho kwenye ulimwengu wa roho, inabadilika, inakuwa bayana,
It changes from being a mere word, something in the spiritual realm. It changes and becomes something that you substance.
inakuwa substance, inakuwa kitu halisi.
It becomes a substance. It becomes a substance.
Kwa hiyo alivyosema amen, kwa sababu zile poti ni kweli hazina chakula, na Mungu hakuwa amechagua kujaza poti zile miraculously.
When he only said amen, because the pots were really empty, God not to fill the pots there in a miraculous way.
Wakasikia mlango unapigwa hodi.
They had a knock on the door.
Waliposikia mtu anagonga mlango, walivyofungua, jirani akaja na poti likubwa lina vyakula.
When they had a knock on the door, when they only opened, a neighbor, he came with a very huge pot. It had meals.
Akasema, moyo wangu umenisukuma
And he said, my heart has just pushed me very, very early to prepare this good meal.
mapema tu niandae hiki chakula, na moyo wangu kaniambia harakisha.
And my heart told me, quickly, quickly.
Kwa hiyo nimekileta hiki chakula.
So I brought this meal.
Na wale wakamwambia, Mungu akubariki, umemsikia Mungu.
And he said, God bless you. You have really heard God.
Kwa hiyo mapoti yale yakawekwa pembeni.
So the empty one was kept aside.
Sasa poti yenye chakula ndio ikaanza kuseviwa.
The real thing was kept on the table.
Hivyo ndivyo imani inavyofanya kazi.
That is how faith works.
Uwe na uhakika wa kile ulichokiomba kwamba kimefanyika.
You should be sure of what you pray that it is done.
Sio baada ya maombi uanze kungojea kitafanyika siku fulani.
Not after prayer to now sit and wait. It will be done on this day.
Ukifanya hivyo hujaamini na maombi yako unayachelewesha.
You have not yet believed. And you're delaying your own prayers.
Turudi kwenye andiko nililokuwa nimeanza nalo Jumapili iliyopita.
Let's go back to our scripture that I began with last Sunday.
Andiko hili kwa mara ya kwanza nilijifunza kutokea kwenye gazeti,
For the first time, this scripture, I learned it from a magazine
kwenye jarida la mtumishi wa Mungu Kenneth Hagin.
of the man of God, Kenneth Hagin,
Alikuwa anaeleza jinsi alivyopona ugonjwa moyo akiwa na miaka 16.
speaking about how God healed his heart problem when he was only 16 years old.
Katika kitabu cha Marko
In the book of Mark,
sura ya 11, Biblia inasema, I'm reading from the King James text,
Mark chapter 11, so the Bible says, verse,
chapter 11,
sura na mstari wa 22.
verse 22. And Jesus answering said unto them,
Yesu akajibu akawaambia,
have faith in God.
kuweni na imani kwa Mungu.
Other translations render these words as have God's kind of faith.
Tafsiri zingine zinayafanya maneno haya, kuweni na imani ya kimungu.
What is the God's kind of faith?
Hii imani ya kimungu ni nini?
God's kind of faith is this.
Imani ya kimungu ni hii.
God conceives what he desires
Mungu anapata kile anachokitamani katika moyo wake.
in his heart. He sees it as real.
Mungu anakiona kama ni halisi,
Then he speaks it out into existence.
alafu anakitamka ili kiweze kuwa.
That's what God is asking you and me to be.
Ndicho ambacho Mungu anakuomba wewe na mimi tuwe.
God speaks things that are not
Mungu anatamka mambo ambayo hayapo kama vile yalikuwepo,
as if they are. And then it will be done
na hiyo lazima yanakuwa kwa urahisi kabisa.
very easily. It shall be done.
Itakuwa.
The Bible continues to say,
Biblia inaendelea kutuambia,
for verily I say unto you,
amin amin nawaambia,
that whosoever shall say unto this mountain,
yeyote atakayewaambia mlima huu
be thou removed and be thou cast into the sea,
ung'ooke na utupe baharini, na wala sione shaka moyoni mwake, ila aamini
and shall not doubt in his heart, but shall believe that those things which he saith shall come to pass, he shall have whatsoever he saith.
ya kwamba hayo ayasemayo yametukia, yatakuwa yake.
When you read this scripture,
Unavyosoma maandiko haya
you may misunderstand and you may miscalculate.
unaweza ukakosea kuelewa, unaweza pia ukakosea kufanya hesabu zako.
It is spoken in the future tense.
Yametamkwa katika hali ya mambo yajayo,
But if you examine the words clearly, categorically, especially the last word, you'll understand.
lakini ukiyazingatia ya maneno kabisa, neno baada ya neno, hasa hasa maneno haya ya mwisho, utaelewa
He was speaking in the future tense because of those people who will do it in the future.
alikuwa anaongelea wakati ujao, kwa sababu ya wale ambao watayafanya mambo haya wakati ujao, ya kwamba ukiwa unayafanya,
But when you are doing it, the fulfillment of this word is not in the future, is in the now.
utimilifu wa neno hili haupo katika wakati ujao, upo katika sasa.
For faith is now, is not hope.
Maana imani ni imani, siyo tumaini.
Faith is now.
Imani ni sasa.
You get assured because of God's power.
Unapata uhakika kwa sababu ya ile nguvu ya Mungu.
You know it is done because it is the principle which God uses.
Unajua imefanyika kwa sababu ni kanuni ambayo Mungu anaitumia.
You know it is real.
Unajua ni bayana, limefanyika tayari.
It is done already. So, believers will go to the interview parlor
Kwa hiyo waamini wataenda katika ile interview
with their victory already.
wakiwa na ushindi wao tayari.
If you know you will not get that job,
Ukijua kama utapata hiyo kazi, wala usiende,
don't go. But go because you have believed.
lakini nenda kwa sababu tayari umeamini.
And why do you believe?
Na kwa nini umeamini?
You prayed.
Umeomba.
And why did you pray?
Na kwa nini umeomba?
You believed it is the will of God for you to get that job.
Kwa sababu unaamini ni mapenzi ya Mungu kwa ajili yako wewe kupata hiyo ajira.
Now, when you are praying, believing it is the will of God, now believe you have received the job before you go.
Na unapokuwa unaomba, amini ni mapenzi ya Mungu. Amini umepokea tayari ajira hata kabla ya kwenda.
And when you go, circumstances will be forced
Na unapofika pale, mazingira yatalazimisha ya kufanya wewe, kwa sababu ulikwisha ipokea hata kabla hujaenda.
to get you because you received before you went. Those are spiritual things.
Hayo ni mambo ya rohoni, hizo ni kanuni za kiroho.
Those are spiritual principles. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Kulikuwa na mama mmoja
There was one mama,
alikuwa ameolewa, na hii ni real story nimeambiwa na mhusika,
she was married. It's a real story I'm telling you.
yani sio yeye mwenyewe, yani mtu
It is not her, but somebody who had a relationship with her.
aliyekuwa anahusiana naye. Huyu dada alikuwa ameolewa miaka 8,
This lady was married for 8 years.
na sababu ya kutokuzaa ilikuwa ni uchawi.
The reason of her not having kids was just witchcraft.
Lakini baada ya miaka 8 akaenda kanisani kule kule anakosali, kwa sababu alikuwa ameshaokoka tayari.
But after 8 good years, she went to the church where she normally attend, because yes, she was already born again.
Akakuta kuna semina.
She found out a seminar.
Kutokea kwenye semina akaamini
From that seminar, she believed
kwa habari ya mtoto. Kwa hiyo alivyorudi kwa mume wake hakumwambia tumwamini Mungu kwa ajili ya mtoto.
about a child. When she came back to her husband, she didn't say, let's believe God because of a child.
Alimwambia nimepata mtoto.
She said, I have received a child.
Mke wangu unamaanisha nini?
What do you mean, my wife?
Akamwambia nimepata mtoto kwa sababu neno la Mungu kanisani ndivyo lilivyoniambia.
I have received a son. The word in the church is how he told me.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Pray Lord.
Na haukuchukua muda tayari akaconceive.
And she
Mtu ambaye ilikuwa ngumu kuconceive.
had conceived.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwani naomba uelewe hiyo ndio kanuni.
Understand that is the principle.
Imani kwa yale unayokuwa umeomba, chukulia umeshapokea.
Faith to those that you have already prayed for, take it like you have already received them.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka dada mmoja alikuwa hapa kanisani, alikuwa anafanya kazi magereza,
I remember one lady, she was here in church. She was working in the prison.
na mama nafikiri anamkumbuka,
I think my wife remembers her.
ni ndugu yake Glory.
A relative to Gloria from another father.
kwa baba yake mwingine, ndugu wa Bishop Maboya.
A relative of our Archbishop.
Mtoto wake alikuwa anasali hapa na alikuwa magereza.
The child was ministering. And she was there in the prison.
Mwaka fulani huyu dada alinishock
A certain year, this lady shocked me
kwa sababu alikuja na 60,000.
because she came with 60,000.
Akasema, mchungaji, hii ni sadaka yangu ya imani,
And she said, Pastor, this is my faith offering.
nataka mwaka huu niolewe, sitaki mwaka mwingine, mwaka huu niolewe.
I want this year, I want to get married. I don't want any other year. This year to be married.
Na kwa sababu namwamini Mungu,
And because I believe in God,
nimeshanunua tayari suruali.
I have already bought my trousers.
Sasa imani yake huyu ni kali kuliko ya kwangu,
Now, her faith is harder than mine.
lakini ikitokea hajapokea, nitakuwa na maneno gani ya kumwambia?
But if it happens she has not received, what words will I even tell her?
Kwa sababu atavunjika moyo.
Because she will be broken her heart.
Lakini
But
kuna kama kakitu kalisema moyoni,
like something spoke to my heart.
mwekee mikono.
Just lay your hands upon her.
Nilivyomwekea mkono, sikusema itakuwa, nilimwambia umepokea,
When I laid my hands, I did not say it will be. I thought you have already received.
mume wako umempata.
Your husband already received him.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Akaja mkaka fulani,
A certain man came.
mambo yakaendaenda namna, nikamwambia huyo sio.
I thought, that one no.
Lakini alivyokuja mwenyewe,
When the right one came,
ni kweli nilienda Tanga kufungisha ndoa, huyu dada aliolewa.
I went that wedding, and this lady was married.
Unaojua kuomba halafu upokee inahusiana na hicho.
You know, praying, then to receive, it is going together with that.
Usingoje kupokea kesho, usingoje kupokea mwaka kesho, pokea siku hiyo hiyo, wakati huo huo unaoomba,
Don't wait to receive tomorrow, to receive the next year. Receive the very same day, the very same time that you're praying.
kwa sababu hivyo ndivyo Biblia inavyosema kwenye hili andiko.
That is how the Bible says in this scripture.
Hebu tuendelee kusema,
Let us keep on reading.
and ye shall have them.
Nayo yatakuwa yake.
And when he stand praying, oh no, verse 24. Therefore I say unto you, what things soever ye desire,
Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote yale mnayoyatamani,
when ye pray, believe that ye receive them,
mkiomba, aminini ya kwamba mmeyapokea,
and ye shall have them.
nayo yatakuwa ya kwenu.
When you have a desire of anything,
Ukiwa na tamanio la kitu fulani,
but be assured it's the will of God.
uwe na uhakika kama hilo ni mapenzi ya Mungu.
You pray, that thing you're praying for,
Unaomba hilo ambalo unaliombea,
believe you have received it.
amini ya kwamba umekwisha lipokea.
Believe you have it already.
Amini ya kwamba tayari unalo.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Sasa kuwa mpaka na hatua ya kununua nguo,
You know, reaching a point of buying clothes,
manake umeshajua atakuwa na saizi gani ya kiuno,
it means you know his size too.
umeshajua pia urefu wake utakuwaje.
You even know his height.
Hiyo ndio imani.
That is faith.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Sasa kwenye hilo hilo kuna angalizo.
Now in the same same, there is something to watch out.
Watu wengi kuna kitu kinaitwa kudhania,
Other people, there is something called just a presumption.
kwa sababu kudhania kuko mwilini,
A presumption is in the flesh.
kwa sababu kuna jambo nalitamani unalilazimisha kimwili.
Because there is something that I desire, you force it in your flesh.
Hiyo sio imani.
That is not faith.
Imani inatanguliwa na neno ndani.
Faith becomes the word inside.
Ndani kule kunakuwa na uhakika, halafu ndipo unaomba.
Inside there is a surety. That is when then you pray.
Na ukiomba kwa namna hiyo, basi uwe na uhakika hicho unachokiomba tayari unacho.
When you pray in that manner, be sure that what you're praying for, you have already received it.
Ukifikiri, ukiwaze, ukione kipo, ukione kimefanyika, halafu uanze kuwa na hali kabisa
When you think about it, when you think about it, you should see that it is there. You should see it done. And then you should also have that attitude of having it.
ya kuwa nacho.
ya kuwa nacho.
of having it.
Na hiyo ndiyo imani.
And that is faith.
Hiyo ndiyo imani.
And that is faith.
Ndio maana huwa ninawaambia
That's why I normally tell you,
watu wakija wakielezea matatizo ya kifedha,
when people come and tell about the financial issues,
nawaambia kwamba fedha haitakuja hata kama utaomba sana,
I say money will not come even if you pray so much.
kwa sababu wewe unaonekana betri jamani, kwa sababu wewe unaonekana, kwa sababu wewe unaonekana
Because you're seeing
huna uhakika.
that you're not sure
Hata nikiomba maombi haya hayatajibiwa, maana unahamanika.
that this prayer will not be answered. Because you really have your doubts.
Yesu alisema msijisumbue, fret not.
You should not worry. Fret not.
Msijisumbue, usiwe na wasiwasi, usihamanike, kwa sababu hukipati baadaye, unacho tayari.
Fret not. Do not have this fret up inside you. You won't get it later. You have it already.
Hivyo unaelewa?
Do you really understand?
Hata ajira ni hivyo hivyo.
Even employment, it is the same.
Usiende ukijua unaipata baadaye, jua nimeipata tayari,
That you're going to receive it later. Not you receive it there and then.
na kitu kingine chochote.
Even any other thing.
Kwa hiyo hata kuomba, usiwe na haraka ya kuomba.
So even in praying, don't rush in prayer.
Angalia kwanza neno la Mungu, liweke moyoni.
First look upon it, the word of God. Put it in your heart.
Hii kwanza ni hatua ya mwilini, kwa sababu unasoma, unafanya kuelewa, alafu naliweka moyoni, unaendelea kulitafakari.
It is the fleshy step. Because you read, and then you do to understand, then you put it in your heart, then you keep on meditating upon it.
Hii ni jambo kabisa la mwilini, lakini ukiendelea tu kutafakari kidogo tu mbele, tayari inabadilika, inakuwa ni jambo la rohoni.
This is yet a fleshy thing, but you just upon it, you change. It becomes a spiritual thing.
Roho yako inadaka kitu.
Your spirit takes something.
Ukiamini tu, roho yako maana yake imeshika jambo.
When you only believe, your spirit has taken unto something.
Ukilitamka,
And when you declare
nguvu ya Mungu inasababisha jambo liwe, linakuwa halisi, linatokea.
the power of God, it will cause something to happen. And it becomes real. And it happens.
Na kwa yeyote aaminie hakutakuwa na jambo lisilowezekana, kwa maana yote yanawezekana kwake aaminie.
And to anyone that believes, there won't be anything impossible to them. Because all are possible to he that believes.
Ukishaamini tu, you become one with God.
When you just believe, unakuwa mmoja na Mungu.
Maana wewe na mimi tuna namna ya uungu, tuliumbwa kwa mfano na sura ya Mungu.
Because you and I, we have a divine nature with his like and own image.
Ukishaamini tu, unalolitamka linakuwa.
What you want becomes.
Maneno yako ni ya muhimu, lakini yasitamkwe kwa mazoea, yasitamkwe kidini, yasitamkwe kwa sababu ni lazima niyaseme.
Your words are very paramount. Don't declare them in a familiar way, when in just a religious way. Because I must say them.
Yasemwe kwa sababu tayari umeshawishika, unayaamini,
Say them because really, you are just convinced and you believe.
basi itakuwa,
Then it shall be.
itakuwa.
It shall be yours.
Ninakumbuka
I remember
wakati watoto wangu bado wadogo,
when my children were still young,
ikafika siku
it reached a day.
mtoto wetu huyu wa pili Esther alikuwa kila mara alikuwa na allergy ya kukohoa.
Our second born Esther, it was every time she had an allergy of coughing.
Siku hiyo nilikuwa mimi nimesafiri,
That day I had traveled.
mama yao akanipigia simu akasema, huyu mtoto wako huku simuelewi, amekataa dawa,
Then my wife called me. She said, she does not want to take these medicines.
lakini toka siku hiyo hajawahi kuumwa tena hiyo shida.
But from that day, she did not get that problem again.
Maana yake alipokea.
She received.
Kuna wakati akawa anaumwa macho, kichwa kinauma kwa sababu ya macho.
There are times she had issues in her eyes. Her head was aching because of eyes.
Alivyopimwa akapewa miwani, lakini kuna siku tena alisema mimi sivai tena miwani, sitaki.
When she was diagnosed, she was given glasses. There's another day again. She said, I am not putting on these glasses anymore. I don't want them.
Hajawahi kuumwa tena macho na hana shida tena ya kuona.
She has never had that problem again. She has no issues in her sight.
That is faith.
Hiyo ndio imani.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Kuamini ni kuamini jambo limeshakuwa kabla halijawa.
So believing that something has already become, even before it has become.
Tunaelewana?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Hii haina mipaka.
It has no boundaries.
Iwe kwenye afya, iwe kwenye fedha, iwe ni ofisini, iwe ni nyumbani, iwe ni shuleni, popote.
Be it in health, be it in money, be it in the office, be it at home, maybe it's in school, anywhere.
Hii ni kanuni inayofanya kazi.
It is a principle that works anywhere.
Kama una duka, nenda dukani ukiwa na uhakika wa wateja.
If you have a shop, go back to your shop when you're sure of your customers.
Huendi unasema ngoja nifungue nijaribishe.
Don't say, I'm opening to try.
Hautapata mteja mpaka jioni.
You won't get until evening.
Lakini nenda ukiwa na uhakika kwamba mimi nauza.
Go when you're sure that I today, I am going to sell.
Wiki hii nilitembelewa na binti mmoja, ni mke wa mtu, akaniambia
I was visited by one of the ladies. She's a married woman. And she told me,
watu wanasema hii Januari ni ngumu, lakini uza vitu vyote alikuwa amechukua.
people are saying January is hard. What she has already taken.
Siku moja wifi yake akamwambia, wewe unauza sana, nafikiri tuambatane.
One day, her sister-in-law, he said, we are selling so much. Let us move together now.
Walivyoambatana hawakuuza.
When they moved together, they did not sell.
Halafu akasema mimi nimechoka.
Then she said, I'm tired. When she just left, she kept on selling again.
Alivyoondoka tu akaendelea kuuza. Na akasema yani huyo wifi yangu alivyokuwepo kila saa anasema wakati mgumu huu, yani hatuwezi kuuza, watu hawana pesa, ndio maana hawakuuza.
She said, when my sister-in-law was just there, I said, this is really hard. I can't sell a thing. I can't sell money. That's why they did not sell anything.
Unaelewa ninachosema?
You understand what I'm saying?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Kwa hiyo chochote kile katika maisha
Anything in life,
wewe kipokee kutoka juu, kipokee kutoka katika ulimwengu wa roho kwa neno, kisababishe kwa maombi yako,
receive it from above. Receive from the spiritual realm by the word and cause it by your prayers.
kwa sababu unavyoomba unaumba kama Mungu anavyoumba,
Because as you pray, you are like the way God was creating.
na Mungu atasababisha jambo liwe.
And God, He will cause something to become.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Niishie hapo.
Let me just end there.
Tutaendelea kwa sababu nataka tupate muda wa mambo mengine.
I want us to get time for prayers.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Ukirudi katika maisha ya Hana,
When you return back to the life of Hannah,
kwa sababu hiyo hiyo
because of the same thing,
ya kujua kwamba Bwana ameshatenda,
knowing that the Lord has already done it,
alitoa nadhiri.
she gave a vow.
Alimpa Mungu nadhiri
She gave God a vow
kwamba huyu atakapozaliwa
that when this one is going to be born, I have already given him unto you.
nimeshakupa wewe. Kumbe kwenye baadhi ya mambo hitaji lako ni hitaji la Mungu.
That in some of the things, your need, it is God's need.
Kwa hiyo wewe ahidi mbele za Mungu
Now for you, I put a vow before God
kulifanya hilo hitaji la Mungu lisiwe hitaji tena.
to make the need of God not to be a need anymore.
Na kwa kuwa Mungu anahitaji hilo hilo, Mungu atatenda kirahisi tu.
God has the same need. God is going to do it in a very easy manner.
Tusimame.
Let us arise on our feet.